Najua wana michezo wengi wanatamani basi kutambua magazeti yameandika nini kwa kile ambacho kinaweza kuendelea. Basi nikwambie, endelea kuifuatilia Dream Online TV. Naitwa Rehema Kavisha, niko hapa kwa ajili ya kukuchambulia na kukuletea uchambuzi maridhawa kabisa wa magazeti mbalimbali ya Tanzania siku hii hapa ya leo, nikiangazia zaidi kunako kurasa za kimichezo. Bila kupoteza wakati, wacha nikaanza na gazeti la Mwanaspoti ambapo Mwanaspoti wanakuambia the game is over. Ehe, ni the game is over kweli, mara baada ya Simba kuweza kujitangaza bingwa wa msimu wa 2019 2020. Eymael ashindwa kujizuia. Ni kivipi? Jipatie nakala yako. Lakini ramani nzima ya ubingwa hii hapa, Manara asepa na kijiji. Jipatie nakala yako ya gazeti lako pendwa kabisa la Mwanaspoti. Lakini pia unaambiwa kimenuka Liverpool kuzuiwa kuchezea Anfield. Basi ndo kama hivyo, lakini unaambiwa imeisha hiyo. Kai Havertz auzwi mpaka Agosti. Habari za mastaa juu ukurasa wa 7 utapata habari kamili. Nikaangazia gazeti la Mwananchi kuna kurasa ya nyuma nakwambia kwamba Simba taji la 21 bara, wekundu wa Msimbazi wametwaa ubingwa kwa mara ya tatu mfululizo ikiwa ni mara ya kwanza tangu 1980. Lakini timu 15 hatarini kushuka ligi kuu. Huku basi wasanii wa muziki wa mlilia mke wa Babu Tale. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari, wanakuambia kwamba Simba bingwa 2019 2020. Huku basi kocha Yanga aipongeza Simba, ukurasa 23 na habari kamili, na Real kuachia kibao kipya Julai 21. Gwambina yapongezwa kupanda ligi kuu. Jipatie nakala yako halisi. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii wanakuambia kwamba Simba bingwa rasmi 2019 2020 yafikisha pointi 79 ambazo hazitafikishwa na timu nyingine kukabidhiwa kikombe cha ubingwa mkoani Lindi. Kwa habari zaidi basi jipatie nakala yako halisi ya gazeti la Nipashe. Gwambina yafunguka itakavyotinga ligi kuu, lakini Arteta aitaka Arsenal kuiiga Liverpool. Gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu wanakuambia kwamba Simba bingwa 2019 2020, Jumaa Abduli haikumbusha Kagera 3-0, lakini mke wa Babu Tale kuzikwa leo Morogoro, kurasa 21 una habari kamili. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, wanakuambia kwamba sare na Prison yaipa ubingwa Simba, mashabiki watamba bado FA. Yanga waianzia kazi Kagera Sugar, Eymael aipongeza. Hilo ni gazeti la Majira. Gazeti la Jiji wana nini kunako spoti wanakuambia kwamba VPL champion Tanzania Prison kidogo iharibu sherehe ya Simba 2019 2020. Hilo ndo gazeti la Jiji limeweza kupambwa kwa picha nzuri ya Simba Sport Club ya wachezaji wote ikiwa imeandika VPL champion 2019 2020. Nani akiri kumwogopa Ferguson? Ndani ya ukurasa wa 23 kuna habari kamili. Gazeti la Jamvi la Habari kuna spoti wanakuambia Simba Sports Club yatwaa taji la tatu mfululizo, wakiwa wameweka tena picha ya champion hapo 2019 2020. Yanga yatoka sare na Prison 0-0 Sokoine, lakini Dodoma Jiji FC wachekelea pointi tatu za Mlalae, huku basi TPLB tutakabidhi ubingwa VPL kwa utaratibu, huku Diamond yawaonya madada. Hivyo ndivyo ambavyo gazeti la Jamvi la Habari tumeweza kumaliza nalo. Gazeti la Uhuru wana nini? Gazeti la Uhuru anakuambia rasmi Simba Sport Club ubingwa ligi kuu. Kocha Yanga akomalia nafasi ya pili. Idadi ya mataji Simba iliyopata kwa misimu mitatu mfululizo. Babu Tale apata pigo. Tuseme tu rest in peace kwa Shamsa. Bana, nitaishia hapo kwa kurasa za nyuma za magazeti. Wacha nikageuze magazeti na kuangazia kunako kurasa za mbele, ambapo kurasa za mbele ninaenda kuanza basi na gazeti la Mwananchi ambapo wenyewe wanakuambia Seif ajitosa tena urais Zanzibar, atoa sababu tano. Lakini unaambiwa kwamba usafirishaji.
MV New Victoria yaleta furaha matumaini, kurasa 3 na habari kamili. Lakini mwananchi kuzawadiwa mamilioni wateja wa hii gazeti lakini unaambiwa kwamba wanakuambia JPM amtumbua Dasi na kuteua mpya papo hapo. Hilo ni gazeti la Mwananchi. Lakini kunako gazeti la Habari Leo wanakuambia kwamba Magufuli, Tanzania mpya sasa inakuja. Kidato cha sita waanza mitihani shule zafunguliwa. Lakini wanakuambia kwamba Maalim Seif bado ausaka urais Zanzibar, ukurasa 3 na habari kamili. Azindua Dasi atumbuliwa mkutanoni mpya au kwa papo hapo, kurasa 3 na habari kamili. Azindua mradi wa maji Kisarawe, kurasa wa pili pia una habari kamili. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii wanakuambia kwamba JPM atumbua Dasi mkutanoni, ateua mrithi wake hapo papo. Ukurasa pili una habari kamili. Lakini urais Zanzibar Maalim Seif ataja sababu 5 kugombea mara ya sita, asema hana imani na tume ya uchaguzi Zanzibar, atasimamia na kulinda ushindi. Endelea ukurasa wa pili kwa habari kamili. Lakini polisi apiga kambi Gairo kisa walimu kuchomwa mshale. Kurasa wa pili una habari kamili. Kilichowabeba mawaziri vijana wa Rais Magufuli, ukurasa wa 4 una habari kamili. Gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu wanakuambia kwamba dakika 5 za JPM za mng'oa Dasi, asema vitendo vyake haviendani na maadili, azindua mradi mkubwa wa maji. Ukurasa wa 4 na 5 una habari kamili. Lakini waliopimiwa ardhi bila kuchukua hati kuanza kulipa kodi. Maalim Seif asaka urais mara ya sita. CCM yasema inamsubiri uwanjani, yabeza malalamiko yake kila uchaguzi unapofika. Kurasa wa pili una habari kamili. Lakini gazeti la Majira unakuambia kwamba Magufuli amtumbua Dasi, afanye uteuzi jukwani, ataja sababu ya kumtumbua, atoa onyo, azindua mradi mkubwa wa maji wilayani Kisarawe, umegharimu shilingi bilioni 10.6, wananchi wafurahia. Ukurasa wa 4 una habari kamili. Raza ashtukia mafisadi kujipenyeza urais Zanzibar, ukurasa wa 4 una habari kamili. Wanafunzi 85,000 kuanza mitihani kidato cha sita leo, tuseme tu all the best kwao. Lakini mhandisi Masauni, changamoto makazi ya askari kuwa historia, ukurasa wa pili una habari kamili. Chadema yapongeza ushindi chama cha upinzani Malawi, kurasa wa 19 una habari kamili. Profesa Ngonyani ashauri Magufuli apewe tuzo mapambano ya korona, ukurasa wa 7 una habari kamili. Lakini ziara ya usiku ya waziri Mpina ya mtumbua Kigogo, ukurasa wa pili una habari kamili. Gazeti la Lajiji la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya, wanakuambia kwamba trilioni 3 zimetatua kero ya maji. JPM azindua mradi wa bilioni 10 Kibamba Kisarawe, asema serikali imetekeleza ahadi kwa vitendo, kurasa 3 na habari kamili. Lakini pia ufurahishwa na ujenzi wa SGR Dar to Morogoro. Lakini nagombea urais Zanzibar kwa tiketi ya ACT Seif huyo. NECTA ya onya kidato cha sita kuanza wakianza mitihani. Hivyo ndivyo ambavyo ipo. Magufuli amtumbua Dasi ateua mwingine Kisarawe, kurasa pili una habari kamili. Lakini gazeti la Jamvi wanakuambia kwamba miaka 5 ya JPM heshima, azindua mradi wa maji unaokwenda kuondoa shida ya maji mkoa wa Pwani na Dar es Salaam. Sasa upatikanaji wa maji kwa mikoa hiyo ni 88% katika kipindi cha awamu ya kwanza. DAWASA ya mwaga data za mafanikio. Injinia Luhemeja asema kazi ndiyo kwanza imeanza. Ukurasa wa 4 una habari kamili. Jivunieni kazi nzuri Magufuli. Wataka wananchi kutambua wao ndio walinzi wa miradi mikubwa inayoelekezwa nchini. Katika kutembelea mradi wa SGR achangisha milioni 68 kwa ujenzi wa shule Soga. Lakini leo ataweka jiwe la msingi ujenzi wa mahandaki kipande cha Morogoro Makutupora. Ukurasa wa 4 una habari kamili. Kufungua bandari za maziwa makuu ni kichocheo cha ukuaji uchumi.
Ukurasa wa 22 una habari kamili, jipatie tu nakala yako. Lakini tukamalizie na gazeti la Uhuru, wanakuambia kwamba Magufuli azindua mradi mkubwa wa maji Dar Pwani, watarajiwa kumaliza kero ya muda mrefu kwa wakazi wa maeneo mengi ya kiwemo Gongo la Mboto, Pugu, Kibamba, Kinyerezi, Kiluvya, Kisarawe. Lakini kina mama washukuru serikali kwa mradi huo uliogharimu mabilioni ya fedha. Lakini hakuna kigogo anayehojiwa TIC BRELA. Hiyo ni gazeti la Uhuru, wanakuambia Dr. Bashiru CCM hakuna vyeo vya bure reja reja. Ukurasa wa pili una habari kamili, jipatie tu nakala yako. Mkutano mkuu CCM bado siku 11. Bana, ndo siku hii hapa leo nikwambie sina la zaidi kunako uchambuzi wa magazeti. Ni kusitu endelea kuwa karibu na sisi kwa ajili ya habari zingine kadha wa kadha kutokea ndani lakini pia nje ya Tanzania, hususan kunako viwanja tofauti tofauti. Naitwa Rehema Kavishe nilikuletea uchambuzi huu wa magazeti. Tukutane tena katika habari zinazokuja. Asanteni na nikutakie siku njema kwako. Kwa heri kwa sasa.